Funulie, alafu utakuwa unajiangalia wewe uko sehemu gani? Uko sehemu ya kwanza, ya pili, ama ya tatu, ama ya nne? Unatoka ibadani unakuwa mwepesi wa kukwazika. Ukitoka hapo tu, yani kwanza tu baki ibada imekwisha, tayari ushachukua uso mwingine, sura nyingine. Yaani wewe umekasirika tu, yani ni kukwazika, mwendo wa kukwazika, kukwazika. Na shetani anatumia mawazo yako ili kukukwaza, aliondoe neno la Mungu. Na leo tunamdhihirisha, tunamfunua leo. Nasema kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, neno la Mungu likikaa ndani yako, likae kwa wingi, ili uweze kushinda, ili uweze kupiga hatua katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akasema, maneno yangu yakikaa kwa wingi ndani yenu, ombeni lolote kwa jina langu, nami nitatenda, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Ninaona maneno ya Bwana yanakaa kwa wingi ndani yako, na wewe utasimama, utakuwa mshindi. Hebu simama, sema ndio. Shanduru na mahandila hapa pa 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 pa. Wow! Oh, neno la Mungu likikaa kwa wingi ndani yako linakujengea misuli ya imani. Neno la Mungu likikaa kwa wingi ndani yako, hautaogopa wachawi, hautaogopa waganga wa kienyeji, hautaogopa vibwengo, hautaogopa wasoma nyota, hautaogopa madhabahu zao, maana neno la Bwana li ndani yako. Neno likiwa ndani yako linaleta uhai. Neno likiwa ndani yako linaleta furaha. Neno likiwa ndani yako linaleta baraka. Neno likiwa ndani yako linakushindia vita. Neno likiwa ndani yako linawachanachana adui zako, maana neno la Mungu ni upanga ukatao kuwili, lakini neno likiwa ndani yako linavunjavunja vibwengo, linavunjavunja tunguli zao, maana neno la Mungu ni nyundo ivunjao vipande vipande. Glory. Shakaparabosaya. Tamani unapopokea neno likae ndani yako ili uweze kushinda adui zako. Unapoona unapigwa, jua neno la Mungu alipo ndani yako. Umekuwa ni mtu wa kupokea, alafu linachukuliwa na adui. Unatoka ukiwa kwenye ibada uko full package. Ukitoka hapo ukifika nyumbani mtupu.